Ajabu toka enzi za mababu, ukiingia na sababu hautotoka bure. Huo msitu wa ajabu toka enzi za mababu, ukiingia na sababu hautotoka bure. Wapo waliozamia, wapo waliopotea, wapo waliomezwa, wapo walioza.
Nasikia mfalme anahitaji kukuozesha binti yake.
Ndiyo, kwani ile wewe unalionaje?
Hiyo ni nzuri. Unajua ukishamuoa binti ya mfalme, wewe utakuwa mtoto wa mfalme na wewe. Ila mimi nakuomba ndugu yangu, kipata hiyo nafasi, sije ukanisahau ndugu yako.
Usijali. Mimi nitakuwa kama mtu wangu wa karibu wewe yani.
Sawa Jadu, ni ahidi bwana iwe kweli.
Ndiyo kweli. Mimi nitakusaidia.
Sawa Jadu.
Sawa ndugu yangu. Hebu kwanza tuimarishe ulinzi wetu.
Sawa, mfalme asije akatokea ikaja kwa kitu kingine.
Karikalanje.
Ngereketa.
Binti wa mfalme amekwenda wapi?
Wameenda kuchota maji mkuu.
Mna uhakika kuna ulinzi?
Ulinzi upo.
Karikalanje.
Ngereketa.
Wapo walokwenda kule wakafanywa misukule, wapo walokwenda kule wala.
wakutoka bure. Wapo walokwenda kule wakafanywa misukule, wapo walokwenda kule wala wakutoka bure. Wapo walokwenda kule wala wakutoka bure. Wapo walokwenda kule wakafanywa misukule. Wapo walokwenda kutafuta sababu, mizimu ikawa meza ya mababu.
Hawa ni wakina nani? Mbona baada ya kuniona wakanishangaa sana na wakaanza kukimbia? Hebu ngoja niwafuatilie.
Basi mimi niko kwenye himaya napumzika kidogo.
Sawa mkuu.
Karikalanje,
Gerekeza.
Huo msitu wa ajabu toka enzi za mababu, ukiingia na sababu hautotoka bure. Huo msitu wa ajabu toka enzi za mababu, ukiingia na sababu hautotoka bure. Wapo waliozamia, wapo waliopotea, wapo waliomezwa, wapo wanao survive.
leo nimekuja kuwatembelea. Vipi, mko salama?
Salama mtukufu Malkia.
Sasa nyie mtakaa huku hadi siku yenu itakapofika.
Sawa mtukufu Malkia.
Vipi, vijana waje kuwasumbua sumbua?
Hawaji kabisa mtukufu.
Sawa, muendelee kujitunza hivyo hivyo mpaka siku yenu itakapofika, ndipo mtatoka.
Sawa mtukufu.
Sawa, nadhani tumeelewana.
Na shida gani binti mfalme?
Himaya yetu haiko salama.
Kinavu yuko wapi?
Kuna kijana ameingia kwenye himaya yetu, anaonekana sio mtu wa kawaida. Ni hatari hii. Fanya haraka kampe taarifa hizi mtukufu mfalme.
Sawa binti mfalme, tumekuelewa. Jadu, Kinavu itakuwa yuko wapi?
Nikapumzika.
Kamuite, lengo tupeleke hizi habari kwa mfalme.
Sawa.
Jadu, mbona upo mbio mbio sana? Una shida gani?
Njoo huku tukupatie maelekezo.
Mimi ngoja niende, mbaki salama.
Sawa mtukufu.
Yaani mimi nishachoka kukaa huku porini peke yetu. Hata mimi nishachoka pia. Sijui ni siku yetu lini anakuja kutuchukua tukaungana nao. Hata mimi sijui.